The commission, all candidates, all aspirants, we don't have candidates yet, all aspirants are bound by the code of conduct, and we shall look at his statement and we shall investigate and we shall report to the people of Kenya. Timelines, we have our own framework, and the investigation team will tell us how long that will be. But we are aware that the time is of essence.
I think Ruto is trying to set stage to dispute the outcome of presidential election. Ruto told us not long ago that his votes cannot be stolen. He told us not long ago that even if Raila makes his brother Oburu Odinga the chair of IEBC, that he would still go ahead and win. But he's now crying wolf and insisting that election is going to be stolen. And he's saying it in the US. Now, the question I want to ask is, what is Ruto telling us? Is he telling us that he has been participating in rigged elections previously? Is he admitting that? But even if he's not admitting that, why does he think that this time election will be stolen?
Every presidential candidate must be made to commit that they will respect the will of the people.
Naam, bila shaka ni baadhi ya kauli hapo kutoka kwa wanasiasa, na nadhani ili tu tuwe na usawa. Ukikumbuka kwamba mwaka wa 2017 ilikuwa upande huu mwingine wa kinara wa ODM Raila Odinga ambao ulikuwa unalalamika hata kabla ya uchaguzi kwamba kuna njama ya kuiba kura. Na naona hapa Yusuf Kipkemoi anasema mbona tukate kanzu kabla mtoto hajazaliwa? Kwa maoni yangu ni uchaguzi kwanza ufanyike ndipo mbivu na mbichi itajulikana. Je, ni nini kile ambacho kinawafanya wanasiasa wasiwe na subra? Kwako wewe Mule, nikianza na wewe, nini ambacho kinawafanya wasiwe na subra? Kwanza wangoje waone jinsi uchaguzi utakavyofanya ndipo waweze kulalamika kwa misingi kuwa wana ushahidi.
Mimi mwanzo ni nafikiri tunapatia matamshi ya wanasiasa uzito ambao hufai. Kwa sababu umeyasema wewe mwenyewe kwamba mrengo fulani ukiona ni kama
Uko kwenye upinzani.
uko upinzani, utaona kwamba wale wengine pande ile ingine wana njama fulani kwa sababu serikali iko pande yao. Kwa hivi na ndiposa nafikiri tume wamezungumzia hili jambo na wakasema kila mara mwanasiasa yote akizungumza mambo ya wizi wa kura, basi anafaa aje mbele ya tume na awaeleze ni njia gani hizi ambazo amebainisha kwamba uchaguzi utaibiwa nao. Kwangu haya mambo ni mambo ya kuleta taharuki kwa wananchi, kwa sababu analeta hali ya wasiwasi. Watu wajui uchaguzi unaendeshwa vipi. Hatujaona hata zile evidence. Ukifuata zile 2013 election, uangalie ule election ilikuwa 2017, hata baada ya koti kuu kusema kwamba uchaguzi urudiwe, hakukuwa na evidence yoyote ambayo ilionyeshanwa mahali popote kusema hivi ndio tume ilifanya, ndiposa huyu akapata ushindi ambao waliupata. Yale koti ilizungumzia ni masuala ya utaratibu. Utaratibu ambao ulitumika au kwa kisheria au kufuata zile kanuni ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Kwa hivyo yangu kwamba watu kila kukiwa na uchaguzi ambao unaokaribia, ni kama ile example ambayo imepeana na mmoja, ni kama mpira. Wachezaji wako kwa kiwanja, kila mchezaji atakwambia kwamba hata ukiangalia kwenye mpira utaona kwamba kila hata jambo lolote ambalo litafanyika pale, kuwe na penalty, kuwe nini, kuna kuwa na ubishi pande ile nyingine ikisema sisi hatuoni kwamba ilikuwa penalty. Ile nyingine nasema hapana, ni halali kwa sababu ni yao. Kwa hivyo wale hatufai kuwapatia huu uzito ambao tunawapatia. Haya ni matamshi yao. Tuangazie maandalizi ya tume na maandalizi ya zile kama vyama vya kisiasa, maandalizi ambayo wanawafanya, ndio tuhakikishe kwamba zile hayo maandalizi yatakuwa yatahakikisha kwamba uchaguzi utakuwa wa kuaminika, utakuwa wa huru na utakuwa wa haki. Hayo ndio yafaa kuwa masuala ambayo tunaangazia, si usemi wa wanasiasa.
Naam. Orina Bernard wa Naivasha anasema Jibu ni ndio. Ikiwa IEBC itapewa uhuru wake, basi uchaguzi utakuwa huru na haki. Wa kuharibu ni wanasiasa wenyewe. Lilian, kwa upande wako, je, wanasiasa wakiamua kunyamaza, waseme wanaendesha kampeni zao bila kuingilia kazi ya IEBC kwa matamshi au kwa vitendo, je, IEBC itaweza kufanya kazi kwa njia ambayo itarudisha imani kwa wananchi kuhusu uchaguzi?
Mwanzo Kashirima, niruhusu nikubaliane na Mule ya kwamba haya maneno matamshi ya viongozi yanapewa uzito ambao haufai. Nakumbuka lazima tutofautishe. IEBC ina majukumu ya kusimamia uchaguzi. Wanasiasa na wagombeaji nao wana majukumu yao ya kugombea uchaguzi. Kwa hiyo tunatofautisha hapo, na isije ikawa tunaleta hizi matamshi kuleta mtafaruku kati ya watu. Nimemsikiza Chair Chebukati amesema watatumia utaratibu wao waweze kuchunguza matamshi haya, wajue tunaelekea wapi. Na nikamsikiza naye mwenyekiti wa chama cha ODM Mbadi naye akisema ya kwamba inaonekana ni kwamba DP anaweka msingi ambao utaweza kumsaidia kuyakataa matokeo ya uchaguzi wa urais, Nakumbuka ya kwamba tukienda mbele, uchaguzi unapotoka, kwa nini inakuwa ya kwamba tunayakataa matokeo ya uchaguzi wa rais? Kwa nini yale matokeo mengine huwa hayana shida? Na kwenye tume tunaambia, tunawafundisha wakati ule wa training za maejenti na nini, tunawaeleza ya kwamba uchaguzi unashindwa ama unashinda, yule mgombeaji atashinda uchaguzi pale kwenye kituo cha kupigia kura. Kama una masuala yoyote, yaanzie pale kwenye kituo cha kupigia kura. Ukija kufika juu kwenye presidential election, uchaguzi wa rais, mbona ulete mshinikizo ya kwamba huu uchaguzi si huru?
Naam.
Umeweza kuiacha tume ifanye majukumu yake, umeweza kuipatia fedha za kutosha, itafanya hayo majukumu. Lakini kwa nini uanzie juu unasema mbunge wetu tumemchagua sawa, yule member of MCA ako sawa, seneta wetu uchaguzi ni sawa, woman rep ni sawa, gavana wetu sawa, lakini rais, mbona matokeo yawe tofauti? Na hali yanatokea kwenye kituo cha kupigia kura mpaka kwenye vituo vyote vya maeneo bunge, vya county, kisha kwenye ile national ama ile kituo cha kitaifa cha kujumlisha matokeo. Kwa hivyo tujiulize haya maswali ya kwamba ndio ni kweli IEBC ni tume ambayo inasimamia uchaguzi. Hiyo ndio refa. Ipatie huo uhuru wa kufanya kazi yake bila shinikizo lolote na pesa za kutosha, wataweza kufanya majukumu yao. Na kumbuka, Mswahili anatuambia mafahali wawili wakipigana ni nyasi huumia.
Ni nyasi.
Na nyasi hapa sisemi hata ni IEBC, ni mwananchi. Kumbuka ni ile haki yako. Wakati umefika ya kwamba ile haki yako umepewa na katiba kwenye kipengele cha 38 ya kwamba unaweza kujiunga na chama chochote, unaweza ukapiga ile kura, mradi uwe Mkenya na uwe na cheti chako cha kujitambulisha, utapiga kura.
Naam.
Lakini unataka upate shinikizo za wanasiasa, uwasikize hao wanasiasa wanacheza siasa. Kwa hiyo ukicheza siasa na kura yako utaumia.
Naam.
Nikiongezea tu kidogo Mashirima kwenye hilo mada ni kwamba unajua lazima tukubaliane kwamba wanasiasa uchaguzi sio kupiga kura peke yake. Tume majukumu yake ni kuandaa na kusimamia uchaguzi, lakini kama kutakuwa na utata wowote, bado tuko na mahakama ambayo unaweza peleka tetezi zako pale ukawasilisha ule ushahidi wako baada ya uchaguzi na itasikizwa. Na tumeona kwamba mahakama ya Kenya kwanza ni mahakama ya kwanza kwenye bara nzima la Afrika kusimamisha ama kuvunjilia mbali matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo kama iko na ile nguvu na iko brave enough ya kusimamisha presidential election, basi tukue na ile confidence ya kwamba tukikuwa na shida yote, utata wote ambao ukitokea kwenye uchaguzi, kuna koti ambazo zina uwezo wa Yasikiliza yale zile shinikizo zako, issue zako ambazo umeleta kwenye uchaguzi. Hiyo pia ni part ya uchaguzi. Kwa hivyo tuache kukimbia tukizungumzia kuleta hii hali ya taharuki hadi mahali Wakenya wanaanza kukosa imani na uchaguzi. Na tuko na enough agencies ambazo zinaweza shughulikia masuala ya uchaguzi.
Naam, nataka tupumzike kidogo, lakini tutakaporejea ningependa munijibu maswali haya mawili. Moja, iwapo rais ambaye yuko sasa, Rais Uhuru Kenyatta, angekuwa hajatangaza msimamo wake kuhusiana na ni nani anamuunga mkono, je, hizi tetesi kuhusiana na uchaguzi ulio huru na haki ungekuwepo? La pili ni kuhusiana na mswada wa mabadiliko ya katiba katika bunge, ambalo bila shaka wakati ambapo miswada kama hii inakuja kabla ya uchaguzi, unapata mrengo mmoja wa wabunge wanaunga mkono, wanasema baadhi ya vipengee ambavyo vilivyo ama mabadiliko yanayowekwa kwenye vipengee hivyo yataboresha uchaguzi utakaoandaliwa, lakini upande mwingine unahisi kwamba haya mabadiliko yatafanya hata huu wizi wa kura uweze kukita mizizi zaidi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde, usiondoke.